Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil.
Amen.
Amen.
Hapa unaweza ukaonywa,
You may be warned here.
ukatae kusikiliza.
Then you deny to receive.
Hapa unaweza ukatumwa, ukatae kwenda.
You can be sent in this place. Then you refuse to go.
Hapa unaweza kuongozwa, ukatae kuongozwa.
You can be led in this place. Then you refuse to be led.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio chanzo cha mabaya.
And that is the genesis of evil.
Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu amekataa kusikiliza.
So many people backslide because they are refused to listen.
Watu wengi wanaingia hasara kwa sababu amekataa kusikiliza.
Many are getting to losses because they've refused to listen.
Na neno kusikiliza ni neno muhimu sana.
And the word listening is a very huge factor indeed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Unaposikiliza unaenda kupokea kitu.
Whenever you listen, you go and receive something.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unafanya na serikali,
Maybe you're working with the government.
uko kwa ofisi kubwa, alafu ukatae kusikiliza yule director,
You're in a very big senior office. Then you refuse to listen to the director.
atakutoa pale akuweke kwingine, maana humsikilizi.
He'll move you out and get you to another area because you don't listen to him.
Asema huyu mtu simtaki hapa,
He'll say, I don't want this person here because he doesn't listen to me.
maana hanisikilizi. Au peleke Northeastern, pigana na mashifta huko.
Take him to the northeastern area. Go and fight with the shifters there.
Umeleta hasara kwako, maana wewe mwenyewe usikilizi.
You brought a cause, a loss to you because you don't listen.
Usalama unaondolewa.
The safety is taken aside.
Ukiona mtu asikilizi, kitu cha kwanza usalama wake unaondolewa.
When you see one not listening, the first thing is the safety will go away.
Kama alikuwa na maaskari wanaondolewa.
Because if you had the soldiers, they'll be taken away.
Ana nyumba ya serikali ananyang'anywa.
You have the government house, you'll be denied.
Maana wewe umefika mahali usikilizi.
Because you've got to a place, you no longer listen.
Amen.
Amen.
Usikilizi.
You don't listen anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. You no longer listen.
Usikilizi. Shida ulio nayo usikilizi.
The problem you have, you don't listen.
Ugonjwa ulio nayo usikilizi.
All the wrangles you have, you don't listen, that is.
Taabu ulio nayo usikilizi.
The problems you have, you don't listen, that is.
Hata unajiletea laana bure.
You are causing curses to yourself.
Oh, mimi sijui na laana gani?
I don't know what curse do I have.
Laana uliona wapi?
Where did you see the curse?
Si Mungu ndiye anajua una laana.
It's God who knows whether you have a curse.
Lakini huyu anayekuambia, je, unamsikiliza?
But I'm telling you here, do you listen to him?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Neno kusikiliza.
The word listening.
Neno muhimu sana.
A very good word indeed.
Unaweza kupata tabu bure.
You can end into losses and problems.
Mimi nimekaa hapa tangu nije nikiwa na hali mbovu.
I've stayed here from the time I came here so destitute.
Mbovu kabisa.
Very destitute in life.
Makao sina.
I never had a home.
Watoto wangu walinishinda kusomesha.
My children, I could not school them.
Natafuta secondary ya hivi hivi.
I was seeking for just a low level secondary school.
Kasikiliza
I listened again.
baba wetu mchungaji,
Our Father, the shepherd of the Lord, I listened to him so intensively with a lot of power.
kamsikiliza sana. Kanitia nguvu kabisa. Niambia hakuna kitu ambayo haiwezekani.
He told me there's nothing impossible.
Kasema ni kweli.
I said, it's very true.
Nikaona sasa watoto naweza kupeleka shule iliyo muhimu kidogo.
Now I saw my children. I could take to a more better school.
Oh, kumbe ni kusikiliza.
Okay, so I've listened from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wale waliokuwa na Yesu waliokataa kumsikiliza
Those who refused to listen to Jesus, wherever they went,
kule kwao walikokwenda kule, miujiza haikufanyika, walikataa kumsikiliza.
miracles were not performed. They refused to listen to him because they were saying,
Maana walikuwa wanasema, si huyu ni kijana wa huyu mzee anatengeneza viti hapa.
this is the boy to the carpenter around here.
Sasa haya anayosema ametoa wapi?
So whatever he's saying, where did he get it from?
Huyu si ni mtoto wa seremala huyu?
This is the son to the carpenter here.
Si ndugu zake tunawajua?
We know his siblings.
Sasa huyu anatuambia nini huyu?
Now what is he telling us here?
Wale waliokataa kumsikiliza Yesu hawakupata faida katika uongozi wake.
Those who refused to listen to Jesus, they never got any profit.
Haleluya.
Hallelujah.